Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu wasiopungua milioni 4.5 wanakabiliwa na njaa nchini Somalia kufuatia ukame mkali.
Watoto huja hapa na maambukizi na wamekonda, wamebaki ngozi na mifupa tu.
Emmanuel Macron kupambana na hasimu wake wa mrengo wa kulia Marine Le Pen katika duru ya pili ya kuwania urais wa Ufaransa. Na raia wa mji uliozingirwa wa Mariupol nchini Ukraine wazungumzia wanayoyapitia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Misimu mitatu mfululizo ya kutonyesha mvua, kukosa mazao na maelfu ya vifo vya mifugo imesababisha kuenea kwa utapiamlo na zaidi ya watu 70,000 kukimbia makazi yao nchini Somalia. Watoto ndio wanaumia zaidi katika janga hili ambapo takriban watoto milioni 1.4 wana utapiamlo uliokithiri. Maelfu wanaacha shule na mamilioni wengine wanalazimika kutengana na wazazi wao. Mwandishi wetu Mercy Juma ametembelea maeneo yaliyoathirika zaidi nchini Somalia ambapo ukame mkali unapora mustakabali wa watoto.
Athari za kukosa chakula na maji. Idadi kubwa ya watoto hapa wana uzito wa chini kuliko umri wao. Kituo hiki cha matibabu hapa, kilomita 500 kutoka Mogadishu, kinaashiria hali ilivyo nchini Somalia. Karibu 50% ya watoto walio chini ya miaka 5 wako katika hatari ya kukabiliwa na utapiamlo kutokana na ukame ambao tayari umeathiri watu milioni 4.5.
You'll find that a child comes in with a
Watoto huja hapa na maambukizi na wamekonda, wamebaki ngozi na mifupa tu. Wanakuwa wameathiriwa na utapiamlo hata hutaki kuwaangalia. Mara nyingi kabla mama afike hapa, huwa wamepoteza watoto wengine ambao hufa wakiwa njiani.
who are going to die on the way.
Maelfu ya watoto wanaishi katika kambi za wakimbizi wa ndani ambazo ziko katika maeneo mbalimbali ya nchi ambapo kuna uhaba wa chakula na maji.
20 beri oo kale.
Nina watoto 7 waliofikisha umri wa kwenda shuleni, lakini sisi ni wafugaji na ukame ni tatizo kubwa. Tumelazimika kuhamahama, ndio sababu tuko hapa.
Familia nyingi katika kambi hizi zimelazimika kukimbia makwao kutokana na ukame na kulazimika kutawanyika. Wanaume wamehamia maeneo ya miji kutafuta riziki, huku wanawake wamekimbilia kambini wakitafuta msaada.
70% of
Tayari hapa nchini 70% ya watoto waliofika umri wa kusoma hawaendi shuleni katika jimbo moja tu la Jubaland. Ukame umesababisha kufungwa kwa shule 40 na hiyo ndio itakuwa hali katika maeneo mengi.
in many drought affected areas.
Takriban watu 2,000 wamefika katika kambi hii katika miezi 4 iliyopita, lakini hali sio tofauti hapa na kule walikotoka. Hakuna maji, hakuna chakula, na wale wanyama ambao walikuwa wamebaki nao pia wanakufa. Nakutana na Hanod, bibi ambaye anawalea wajukuu wake watano.
Waa ka hadla culays waa.
Ananiambia kuwa mifugo wake wote wamekufa, ilhali mashirika ya misaada yanasema kutokana na ukosefu wa ufadhili huenda watu kama Hanod wasipate msaada wanaohitaji. Lakini hofu yake sio kwa sababu yake tu, lakini ni janga la ukame linaloendelea kugubika nchi yake na kama wajukuu wake watanusurika. Mercy Juma, BBC, Somalia.
Naam, tuungane sasa na Dr. Baruan Mishale ambaye ni mtaalamu wa tabia nchi na mazingira akiwa mjini Mbeya nchini Tanzania. Karibu sana Dr. Baruan. Hajajitokeza moja kwa moja kama hali hii ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo dunia nzima inashuhudia kwa sasa, lakini eneo hili la Somalia, Ethiopia, pembe ya Afrika kwa ujumla, tunakumbuka hata mwaka 85 tokea janga kubwa sana la ukame. Kwa nini hali hiyo inaendelea kutokea katika eneo hilo peke yake?
Kwanza hali hiyo haitokei katika eneo hilo peke yake. Sema katika eneo hilo hali inakuwa ni mbaya zaidi, na tafiti zilizofanywa takriban miaka 20, miaka 25 iliyopita Tayari zilikuwa zimeshatabiri vitu kama hivi kutokezea. Kuna tafiti zilifanywa na Profesa Mark Mwandosya pamoja na marehemu Profesa Matthew Luhanga, ambapo zilionyesha yale maeneo ambayo yana msimu mmoja wa mvua watazidi kupata mvua chache zaidi, na hata zikinyesha zitakuwa zinanyesha kwa muda mchache na zitakuwa zinanyesha katika kipindi ambacho si cha msimu wa mvua ambao ulikuwa unatarajiwa. Kwa hiyo kama kuna mazao, kama kuna mifugo itaathirika zaidi. Hata yale mazao ambayo yanaweza yakastahimili yatakuwa ni mazao ambayo mara nyingi si mazuri kwa lishe, ndio maana inapelekea lishe kuwa duni na watoto kama hivyo kupata utapiamlo. Lakini tafiti nyingine pia zilishaonyesha kwamba kutakuwa na wakimbizi wa athari za mabadiliko ya tabia nchi, kama hivyo ambavyo inaonekana Somalia, wanaume inabidi wahame na wanaotaabika zaidi sasa ni wanawake na watoto.
Dr. Baron, kwa nini eneo hilo linaathirika zaidi? Tatizo ni nini hasa katika eneo hilo?
Eneo la Somalia na tuseme ile pembe nzima ya Afrika pamoja na maeneo mengine yote ambayo ni nchi za kitropic zinatarajiwa, tafiti zimeonyesha kwamba zinatarajiwa kwamba zenyewe ndio zitakabiliwa na athari kubwa zaidi za mabadiliko ya tabia nchi, kwamba kama ikiwa ni ukame basi utakuwa ni ukame uliokithiri, kama ikiwa ni mvua kubwa katika kipindi kichache inayopelekea mafuriko itakuwa ni mvua kubwa sana katika kipindi kichache, tofauti na maeneo mengine ya nyanda zile wanasema za temperate, ambapo mabadiliko yale hayatakuwa na athari, na hii inatokana na sababu za kimazingira, sababu za kiuchumi, sababu za kisiasa na kadhalika. Sababu za kimazingira ni kwamba unapokuwa karibu na maeneo ya tropic, haya mabadiliko yanaleta hizo athari, lakini haya maeneo pia yanafahamika kwamba uchumi umekuwa duni, siasa zimekuwa sio siasa nzuri, kumekuwa na vita, kumekuwa na machafuko kiasi kwamba jamii zinashindwa kujijenga, hazina uwezo wa kukabiliana na athari hizi pindi zinapotokea.
Lakini Dr. Baron, tukitizama kwa mfano, utakumbuka mwaka 84 Ethiopia ilipitia jambo kama hili, pengine sio kwa kiwango hiki, na Somalia yenyewe ukitizama miaka 11 tu iliyopita walikuwa kwenye hali kama hii. Haya ni matokeo ya moja kwa moja ya mabadiliko ya tabia nchi au kuna tatizo jingine zaidi?
Hali ya ukame, ule mzunguko wa ukame au zinapokuja mvua nyingi, imekuwa ni mzunguko kwa eneo hili, lakini pia kwa maeneo mengine yote duniani, kwamba kuna ile kutarajia kila baada ya miaka kama ni 15 au miaka 20 kutegemeana na eneo, hali kama hiyo inaweza ikajitokeza. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yanapotokezea yanafanya kwamba ile hali ya ukame au athari kama hizi zinatokezea mara kwa mara. Ndio maana hata katika tafiti za karibuni kabisa zinaonyesha mvua zilizonyesha na majanga ya ukame yaliyotokezea katika miaka 15 mpaka 20 iliyopita ni zaidi ya miaka 50 iliyotangulia kabla ya hapo. Kwa mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kwamba hali ya ukame itakuwa ni kubwa sana na itatokea mara kwa mara, kama hivyo unasema mwaka 84 85, lakini tukumbuke kwenye mwaka 2016 17 kulikuwa na ukame pia, na hii ni mwaka 2022, na hata mwaka 2018 hali haikuwa nzuri. Ina maana sasa muda ambayo inachukua mpaka ile hali ijirudie unapungua, ina maana inakuwa ni karibu zaidi kutokana na ile hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Dr. Baron Mshale, shukran sana. Muda umetupa mkono, nilikuwa na maswali mengine kama mawili ya kuongezea, lakini muda umekwisha kabisa. Shukran sana mtaalam huyu wa tabia nchi na mazingira akizungumza nasi moja kwa moja kutoka jiji la Mbeya nchini Tanzania kuhusiana na taarifa ya Somalia ambayo ukitaka maelezo zaidi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili na kuona janga hilo la njaa nchini Ethiopia. Naam, tukitoka Afrika tuhamie hapa Ulaya ambapo Emmanuel Macron amepata ushindi mwembamba katika duru ya kwanza ya uchaguzi nchini Ufaransa, na kwa mara ya pili tena mpinzani wake wa chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia Marine Le Pen atachuana naye katika duru ya pili ya urais wa Bwana Macron. Ameshinda duru ya kwanza kwa kiasi cha asilimia 3, lakini kura za maoni zinaonyesha kwamba duru ya pili ya uchaguzi itakuwa ya vuta ni kuvute. Wagombea wote katika kura ya Jumapili usiku isipokuwa Eric Zemmour wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia wamewataka wapigaji kura wao wasimuunge mkono Bill Le Pen katika duru ya pili. Suleiman Kasim anatueleza zaidi.
Nategemea, anasema Emmanuel Macron. Ameshinda katika duru hii ya kwanza uchaguzi na wamefurahi, lakini kuna tahadhari wakati uchaguzi unapoingia duru ya pili.
Msidanganyike, mambo bado kabisa. Mjadala ujao utakuwa ni maamuzi ya mustakabali wa nchi yetu na Ulaya.
Katika siku za hivi karibuni, mpinzani wake mgombea wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen amepata umaarufu. Baadhi ya sera zake ni pamoja na kupiga marufuku kuvaliwa kwa hijabu katika maeneo ya umma, lakini sasa anajaribu kubadilika na kuonyesha kwamba yuko tayari kuchukua uongozi.
Kile kitakachotokea tarehe 24 mwezi Aprili haitakuwa ni kura kuhusu hali ya mambo tu, lakini itakuwa zaidi kuhusu mtazamo wa jamii na hata kuhusu ustaarabu.
Wakosoaji wanazitaja sera za Le Pen kuwa ni za kibaguzi. Wafuasi wake wanasema muda wa Macron umekwisha.
Mwaka 2017 watu walimpigia kura Macron kwa sababu alikuwa wa tofauti, lakini mambo yamekuwa mabaya.
Bwana Macron amekuwa akishutumiwa kwa kutojishughulisha wakati wa kampeni hii na badala yake akishughulika zaidi masuala ya kimataifa wala siyo matatizo ya watu nchini kwake. Tulimuuliza mwanamke huyu, je, hadi sasa Emmanuel Macron hajajishughulisha ipasavyo?
I don't think so.
Sidhani. Nafikiri akifanya kazi kujaribu kuwalinda watu wake, kukabiliana na matatizo zaidi. Lakini tunahitaji kufanya kazi, kuonesha watu maeneo yetu, tunahitaji kufanya kampeni na tunahitaji kujieleza.
Vyombo vya habari kama kawaida na kazi yao. Hili ni gazeti la Liberation linalounga mkono mrengo wa kushoto. Wakati wa uchaguzi ule, hawa ndio walikuwa ni wagombea wawili wa mwisho. Na sasa miaka 5 baadaye, taswira ya kisiasa imebadilika. Mambo yanakwenda kwa kasi kubwa. Zimebaki wiki 2 tu. Suluma Kasim, BBC.
Na Dira ya Dunia hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja ya hapa London imemkuta na hatia mfuasi wa kundi la Islamic State kwa mauaji ya mbunge wa Uingereza Ali Habi Ali mwenye umri wa miaka 26. Alimdunga kisu Sir David Amess na kumuua mwezi Oktoba mwaka jana. Mahakama pia imemkuta na hatia ya kupanga njama za kushambulia wabunge wengine. Anatarajiwa kuhukumiwa siku ya Jumatano. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameshindwa kufika mahakamani kwa ajili ya kurejea kwa kesi yake ya ufisadi, akisema kuwa ni mgonjwa mno. Bwana Zuma ambaye anafikisha umri wa miaka 80 kesho amekana mashtaka ya ufisadi, utakatishaji fedha na kuhusika na mtandao wa mkataba wa dola bilioni 2 za ununuzi wa silaha katika miaka ya 90. Ametuhumiwa kwa kutumia mtindo wa kujivuta ili kuzuia uchunguzi na kesi kuendelea. Korea Kaskazini inaadhimisha miaka 10 ya utawala wa Kim Jong Un. Anadhaniwa kuchukua madaraka miezi 4 baada ya baba yake kufariki dunia mwongo mmoja uliopita. Picha mpya rasmi ya Kim imezinduliwa na makavazi kufunguliwa ya kusherehekea kile kinachojulikana kama mafanikio ya utawala wake uliotukuka. Naam, Imran Khan, mchezaji wa zamani wa kriketi, amekuwa waziri mkuu wa Pakistan kwa kipindi cha miaka 4. Ametoa wito kwa wanaomuunga mkono kupambana kutetea kuhusu kuondolewa kwake madarakani baada ya kupoteza katika kura ya kutokuwa na imani naye bungeni jana usiku. Ni waziri mkuu wa kwanza wa Pakistan kuondolewa kwa njia hii. Leo hii bunge limemteua Shehbaz Sharif kuwa waziri mkuu mpya katika kikao kilichokuwa na fujo mjini Islamabad. Amepata kura 174 baada ya upinzani kususia kikao hicho na kutangaza kujiuzulu wote. Hii hapa taarifa ya Waziri Hamsin.
Wafuasi wa upinzani wakisherehekea mbele ya bunge baada ya Imran Khan kuondolewa madarakani. Lakini wakati mambo yanatulia, mwanamke mmoja anajitokeza.
Tunamlilia Imran Khan. Hakuna kiongozi kama yeye kote duniani. Inatuuma sana. Moyo wangu umeumia sana. Tutakuwa na serikali ya wezi ambao wamehusika na ufisadi nchini mwetu.
Imran Khan kwanza alikuwa shujaa wa nchi hii wakati akicheza kriketi.
Katika mataifa ya Magharibi anajulikana kama machachari, ambaye alimuoa na kutalikiana naye Jemima Goldsmith. Baada ya mvutano wa kisiasa wa zaidi ya miongo miwili, alichaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 2018, akiahidi Pakistan mpya bila ufisadi. Sasa amekwama wapi? Kumekuwa na ghadhabu kutokana na kuongezeka kwa gharama za maisha. Kuondolewa kwake inaonekana kama ni hila ya kisiasa. Wote wanakanusha haya, lakini inaaminika jeshi ambalo lina ushawishi mkubwa Pakistan lilisaidia kumweka Imran Khan madarakani. Mwaka uliopita kulikuwa na mgogoro kati yao.
When the perception grew that this government was not capable to deliver
Walipoanza kudhani kuwa serikali haina uwezo wa kuendesha shughuli, naamini wanajeshi wakaamua kuanza kujitenga naye.
the military, I believe, decided that they needed to maintain a distance. The way the military helped Imran Khan in day-to-day affairs and united, his political allies and ensured his government stayed intact.
Jeshi lilimsaidia Imran Khan kuendesha shughuli za serikali na kuhakikisha washirika wake wa kisiasa wako naye kwa dhati. Punde tu jeshi lilipoacha kumsaidia, ilikuwa dhahiri kuwa asingekaa uongozini tena.
Once that support was missing, his downfall was inevitable.
Sasa waziri mkuu mpya ni Shahbaz Sharif. Kaka yake Nawaz aliondolewa kwenye nafasi hiyo miaka 5 iliyopita na kuhukumiwa kwa makosa ya ufisadi ambayo anasema yalichochewa kisiasa. Imran Khan anadai ziara yake nchini Urusi wakati wa uvamizi wa Ukraine ulipoanza ndiyo imesababisha Marekani kumpangia njama. Wachanganuzi hawaamini hilo, ila wafuasi wake wanaimani ndiyo hila iliyotumika, na inaonekana Imran Khan amepanga kukabiliana na waliomwondoa. Wazir Khamsin, BBC.
Na manusura wa mapigano ya kusini mwa Ukraine wameiambia BBC kuhusu magumu waliopitia kuokoa maisha yao na namna raia walivyokuwa wakiandamwa na majeshi ya Urusi. Taarifa hizi zinakuja wakati majeshi ya Urusi yakiongeza mashambulizi dhidi ya mji wa Mariupol. Ezekiel Kamwaga anatueleza zaidi.
Katika mji wa Mariupol, wazee na walemavu ndio wahanga wakubwa wa vita inayoendelea. Valentina, bibi mwenye umri wa miaka 80, ameokolewa kutoka upande wa kaskazini. Ni kipofu na alikuwa jikoni wakati bomu lilipolipuka jirani yake.
Nina bahati watoto wangu walikuwa nyumbani, walinichukua na kunibeba kwenda nje na tukaondoka mara moja. Sifahamu kilichoipata nyumba yetu, kama iliunguzwa yote au la. Hatuna mawasiliano na namna yoyote kwa sababu mitandao imeharibiwa.
Vita vya siku chache vimevuruga kabisa maisha ya enzi na enzi ya Mariupol. Valentina anasema amelazimika kupika chakula kwa kutumia mahali pa kuokea moto, wakati marafiki wakimletea maji. Na hapa ndipo majeruhi kutoka kusini wanapoletwa. Vasil alikuwa akisaidia wenzake wakati wa mashambulizi, akigawa mikate, sukari na dawa hasa kwa wazee. Lakini Warusi wakutana naye siku moja akiwa barabarani na anatupa lawama zake zote kwa Rais Putin.
Горіхівського району, наш обстріл. Притормозили.
Tulisimama, risasi ilipiga kwenye dirisha la gari yangu. Niliporuka nje kujiokoa, niliangukia kwenye bomu la ardhini likanilipukia.
По машині стекло розлетілося, і тут снаряд. Жили, як люди ми.
Tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida hapa kama watu wengine.
Що?
Hatukumuita yoyote, hatukutaka hali hii. Putin anataka kutusaidia nini? Kwa sababu yake nimepoteza mguu wangu, nimepoteza kila kitu.
Maelfu wengine wamekimbia vita, wanawasili kwenye makazi ya muda bila chochote zaidi ya kumbukumbu mbaya ya vita. Kijiji cha Seihi kilikutwa vitani. Anasema askari wa Urusi waliingia nyumbani kwake wakitaka vodka, wakachukua fedha zake, simu yake na viatu vyake pia. Askari mmoja alimwekea bunduki kifuani kwake.
Alikoki bunduki kutaka kupiga risasi, lakini kwa bahati risasi ilianguka chini. Mimi na mke wangu tulikuwa tumeshikana mikono na tukafikiri mwisho wetu umefika, na macho yetu yalikuwa yanaambiana kwa heri, lakini risasi haikuenda mbali. Baadaye niliokota risasi iliyoanguka na kumpa mwanangu kama kumbukumbu ya kupona kwetu.
Sehi amekarabati gari yake baada ya kupigwa makombora. Anasema ana uhakika atarudi kwake karibuni. Raia wa Ukraine wanaamini wameshinda awamu ya kwanza ya vita hii. Wakati Urusi ikihamishia mashambulizi yake upande wa mashariki, mpambano ujao unaweza kuamua hatima ya vita hii. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikiliza kila siku asubuhi katika Amka na BBC saa 12 kamili asubuhi, lakini jioni pia 12:30 katika Dira ya Dunia, matangazo ambayo utasikia kupitia radio shirika, hali kadhalika kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kundi moja ambalo nia yake ni kuwashawishi Waislamu kuvinjari maeneo mbalimbali ya hapa Uingereza linaendelea kupata umaarufu licha ya matusi yanayojitokeza dhidi ya kundi hilo katika mitandao ya kijamii. Mwanzilishi wa kundi hilo Harun Mota anasema kuna pengo kubwa kwa wanaoshirikishwa kwa safari za aina hii na kuwajumuisha wanachama hawa ni kuwafanya kuwa na imani zaidi katika kushirikishwa katika matembezi haya.
It's a sense of
Ni jambo la kushangilia, ni hali ya jumuiya, ni nafasi ya kujumuika. Wakati mwingine ni mara yao ya kwanza kutembea maeneo ya shambani, jambo ambalo hawajawahi kulifanya.
Kundi hili la Waislamu linawahamasisha watu kutembea na kuvinjari katika maeneo mbalimbali ya Uingereza.
Watu wengi watashangazwa kuliona kundi kubwa la Waislamu kama sisi wakiwa nje.
majority people see us outdoors might initially find it strange seeing such a huge group of Muslims looking like us outside.
Kuna masuala mengi na vizuizi ambavyo huzifanya jamii zetu kutotoka nje.
There's many issues that hinder our communities.
Kikubwa zaidi ni kutolihusisha suala la kutoka nje katika utamaduni na maisha na kukosa kushirikishwa.
Simply not having the outdoors embedded within our cultural and lifestyle norms perhaps is the biggest contributor for the lack of representation.
Huwa sioni watu kutoka Asia na inafurahisha kuona watu wakitembea hapa.
Today we bumped into a school teacher in Sheffield who was quite overwhelmed and teary, in fact.
Leo tulikutana na mwalimu kutoka shule moja Sheffield na aliyejaa hamasa na kwa hakika kutokwa na machozi.
It's taken 30 years for him hiking locally in the Peak District to see people of his own religion, faith and colour.
Imemchukua zaidi ya miaka 30 kabla hajakutana na watu kutoka jamii yake, dini moja na rangi, wanaolitembelea eneo la Peak District.
Kundi hili limeelekezewa matusi katika mitandao ya kijamii baada ya kuonyeshana picha za matembezi ya mwaka jana.
Go back to what you were doing before the lockdown.
Fanyeni yale mliokuwa mkiyafanya kabla ya hali ya kutotoka nje na mwaruhusu wale wanaojua kutembea barabara.
I mean, are proper walkers. Many of the comments kind of questioning our integrity and values, suggesting that we're causing litter, pathways, etc.
Najiuliza wanaojua kutembea barabara ni kina nani? Kumaanisha kwamba tunachafua na kuharibu njia zinazotumiwa na kadhalika.
Matamshi hayo hayakuwa mazuri, lakini binafsi hayanizuii kutoka nje na kutembea. Lakini ninawafahamu baadhi ya marafiki ambao wana wasiwasi kutoka nje kutokana na swala hilo.
Kutokana na hilo kuungwa mkono, jambo la kushangaza. Kwa hiyo ni wazi kwamba matamshi hayo ni kutoka kwa watu wachache.
We are here for everyone and the outdoors So I think we should all get outside and enjoy.
Tuko hapa nje kujumuika na watu, kwa hiyo nadhani sote tunafaa kutoka nje zaidi na kufurahi pamoja.
Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna matangazo ya TV unaweza kuyaona, matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika habari mbalimbali za kusisimua kabisa katika tovuti yetu hiyo. Naam, na hatimaye michuano ya kila mwaka ya waume kuwabeba wake zao au wenza wao imefanyika jana hapa Uingereza. Wanandoa wametakiwa kukimbia umbali wa mita takriban 400 na kukwepa vikwazo pia. Moja ya vigezo ni kuwa mke asizidi uzito wa kilo 50. Washindi wamemaliza katika dakika 2 na sekunde 4. Zawadi aliyopewa mshindi ni pipa la pombe, na sasa wawili hawa wanajitayarisha kwa michuano ya dunia itakayofanyika nchini Finland baadaye mwaka huu. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.